Taarifa tulizozipokea kutoka kwenye vyanzo vyetu vya habari zinaeleza kuwa aliyekuwa mke wa msanii wa Bongo Flava Harmonize, huyu si mwingine bali ni Bibie Sarah, amefika kwenye mahakama ya wilaya ya Temeke kwa ajili ya kudai talaka yake. Ameendelea kufuatia talaka yake ambapo mchakato ulikuwa umeanza muda uliopita kidogo, lakini sasa hivi ni kama anaendelea kufuatilia kuona nini kinaendelea juu ya talaka yake ambayo anaidai ili aweze kutengana rasmi kabisa kihalali kisheria, yeye pamoja na mume wake Harmonize ambaye kwa sasa wametengana na kila mmoja na maisha yake na kila mmoja anaendelea na shughuli zake za kila siku. Sasa kwa mjibu wa taarifa ambazo tumezipokea kutoka kwenye vyanzo vyetu vya habari, Sarah ameonekana akiwasili kwenye mahakama hiyo ya wilaya ya Temeke akiwa ameambatana na baadhi ya ndugu zake, ambapo amefika hapo kwa ajili ya kufuatia shauri hilo la talaka. Unaambiwa Harmonize pamoja na Sarah walikuwa pamoja kwa miaka kadhaa, lakini baadaye wakaamua kutengana kutokana na sababu mbalimbali. Miongoni mwa sababu ambazo zinatajwa kupelekea ndoa hiyo kuvunjika ni pamoja na Harmonize kuzaa nje ya ndoa. Mwisho wa siku basi akasema kila mmoja achukue wakati wake ama time yake. Sasa baada ya hivyo mambo yakawa mambo sio mambo tena. Harmonize akampata Kajala, lakini pia Sarah mwenyewe akadai amepata mtu wake mwingine huko nje. Sasa kila mmoja akabaki na siri yake na maisha yake yanaendelea, lakini kwa kuna ukimya kidogo. Lakini sasa hivi taarifa tulizozipokea ni kwamba Sarah ameonekana kwenye mahakama hiyo ya wilaya ya Temeke akifuatilia shauri hilo la kudai talaka kutoka kwake Harmonize ili maisha mengine yaweze kuendelea, kwamba iwe rasmi, wewe ni mtu mwingine na mimi ni mtu mwingine, ibaki kwa historia. Kwa hizo ndizo taarifa ambazo tumezipokea kwa muda huu. Kwa hiyo sasa tutaendelea kuhabarisha kila kinachoendelea katika mahakama, watakuwa wamefikia wapi na mwendelezo utakuwaje. Kikubwa subscribe tu. Kumbuka Harmonize na Sarah maisha yao ama pale mwezi Disemba ndipo ambapo mafarakano, mivutano ya hapa na pale ilianza. Mwisho wa siku wakaenda mpaka mwezi kama wa kwanza wa pili, Machi ndo mambo yakawa yamezima kabisa na kila mmoja akaamua kwenda anakotaka na maisha yakawa hivyo. Kwa hiyo ikabaki historia kwamba Harmonize alikuwa na mke ambaye aliitwa Sarah, lakini sasa hivi wanataka kwenda kisheria zaidi kwamba tumemaliza mkataba, wewe nenda kivyako na mimi niende kivyake. Sasa kuna mambo ya mali ama kuna nini, tutaendelea kujua baadaye. Kikubwa kaa karibu na sisi, kaa karibu na mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, bila kusahau Twitter, kote huko tunapokea taarifa saa 24. Taarifa tulizonazo hivi sasa ndizo hizo kwamba amefika tayari kwenye mahakama. Nini kitaendelea? Wacha tusubiri mara tu baada atakapotoka pale mahakamani tutafahamu kwa undani zaidi. Subscribe mapema kabisa ili usipitwe na tutakachokipata. Msasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi, kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi, you make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.